Ya, karibu Trust Media. Leo tupo na mgeni hapa ambaye amesafiri kutoka mbali sana kuja kwa ajili ya interview ya hapa Trust Media. Kwa hiyo utamsikia yeye nani, ametokea wapi na anafanya nini. Karibu sana.
Asante.
Watu wakipenda kufahamu wewe nani na unatokea wapi na unafanya nini.
Okay, asante. Mimi ni Frankos Osward. Na natokea kwa sasa natokea Iringa.
Franco, unajishughulisha na nini kwa sasa hivi?
Kwa sasa najishughulisha na sanaa ya uigizaji.
Unafanya sanaa ya uigizaji huko kwenye kikundi au unafanya kama msanii wa kujitegemea, unafanya kazi zako mwenyewe?
Kwa saizi nipo kwenye kundi kwa sababu ndo naanza anza.
Soka. Unaweza kutuambia kwamba safari yako ya kutoka kwenye soka mpaka kwenda kwenye uigizaji ilikuwaje kwaje?
Okay, swali zuri. Ni historia kidogo ya kusisimua kidogo. Kwenye maisha yangu ya soka yalianza miaka ya nyuma sana, ambapo maisha ya soka kipindi hicho yalikuwa magumu sana, lakini nilikuwa na imani ipo siku. Ilikuwa mnamo mwaka 2005 rasmi 2005 ya nilikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka kama 15 hivi, niko shule ya msingi. Hapo ndipo nilianza kulikuwa kuna mwalimu wangu mmoja hivi alikuwa ni mtu wa Mbeya. Nafikiri unafahamu kuhusu watu wa Mbeya wanapenda sana mambo ya mpira. Kwa hiyo alikuwa na ushawishi mkubwa sana. Huyo sijui niweze kusema vipi, natamani kumtaja jina lakini anyway, kwa sababu ni marehemu, lakini lazima nimpe heshima zake. Alikuwa anaitwa Mwalimu Ambwene. Ni mtu alikuwa anatuhamasisha katika soka. So ni mtu ambaye ni inspire kwa sababu naye katika historia ya maisha yake alieleza alishawahi kucheza mpira Msumbiji, wapi. Ni mtu ambaye alikuwa anaongea Kireno vizuri. Kwa hiyo alini inspire mimi kama mimi. Shule ya msingi nimesoma Muungano pale Iringa miaka ya nyuma kidogo. So baada ya kuni inspire mwalimu alikuwa akinionyesha njia hapa na pale. Ni mwalimu wa shule ya msingi, lakini alikuwa na vitu vya vile vya soka ambavyo unajua kabisa huyu ni mtu wa soka. So baada ya kuni inspire vile, na mimi kile kitu kama kinaniingia taratibu. Miaka ilivyozidi kwenda nikafaulu sekondari. Nimeenda sekondari kwa kuna competition mambo ya mpira, nikaa nacheza tu for hobby, lakini mwisho wa siku nikaa nikicheza vile watu wakawa wanapenda, wanasema wewe ni mchezaji mzuri, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa kijana, ni tough, nina nguvu mwili. Ndio safari yangu ya soka ilipoanzia. Baada ya hapo sekondari nikamaliza, nikaa nimepata timu mtaani kwa pale pale Iringa. Kacheza timu za kata, tulianza kipindi hicho mpira ulikuwa utokaji wake mgumu kidogo, so kacheza timu za kata pale, kuna timu ilikuwa inaitwa Frelimo. Yeah, Frelimo ndio mtaa ulionilea. Pale tulipiga piga soka, baadaye tukatoka hapo kuhangaika hangaika kwenda Gangilonga. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa, nafikiri sasa hivi ilishapoteana kwenye ramani ya soka, ilikuwa inaitwa African Wanderers, ilikuwa inacheza ligi daraja la 4. Kwa wakati ule mtu ukicheza ligi daraja la 4 ulikuwa unaonekana kama ni mchezaji mkubwa. So nikawa na imani ipo siku hivyo nimeitwa kwenye kikosi kile, lakini nikaa naanzia benchi. Mazoezini una perform vizuri, unacheza vizuri, lakini kwenye nani tukawa tunaamini vitu kama hivyo, kuna fulani anaitwa na fulani, lakini nafikiri ni mambo ambayo yalikuwa yako wazi. So kama unaenda kuna kipindi unakata tamaa, unasema hivi vitu labda sio vitu vyangu, lakini ukiwa mazoezini watu wanakuambia mbona unacheza mpira mzuri sana. Sababu mara mwisho mimi nilikuwa nacheza center half, beki namba 4 namba 5, mpaka sasa hivi bado na experience, lakini namba yangu kabisa ya kustiki ni namba 9 namba 8 mpaka 10. Ukiniweka maeneo yao nitoe. Lakini sasa nilipofika kwenye hiyo timu kutokana na hii ligi daraja la 4 kipindi hicho ilikuwa inaheshimiwa sana, nikakutana na wazee wa kazi ambao unaona kabisa huyu kweli siwezi kutoka, lakini hivyo hivyo kwa tunajipa moyo. Baada ya hapo hao jamaa tukacheza nao wakatolewa kwenye hiyo ligi daraja la 4. Nikapata mwalimu, nikaa sina timu, nikapata mwalimu Huyo mwalimu kwa sasa sina uhakika sana, nasikia makazi yake alihamia Dar es Salaam. Mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu Machare ya kitu kama hicho, yes, ya. Ni muda mrefu, so tukaenda naye akanitumia kwenye kikosi chake mechi mbili tatu, vitu kama hivyo. So baadaye tena tukaachana, tukatoka hapo nikapata timu pale, kuna chuo fulani kinaitwa Kireru Iringa, na pale kwa kuna timu inacheza, kwa ni watu wa kuungaunga, kacheza. Baadaye nikahamia Kihesa, nikapata timu ya Kihesa FC inaitwa, yes, Kihesa pale msikitini, ukipandisha juu kidogo Iringa mjini Kihesa, kama unaelekea chuo cha Tumaini. Sasa hizi nafikiri kinaitwa University of Dar es Salaam. Kwa hiyo niliweza kucheza pale, baadaye nikakata tamaa kuhusiana na soka, nikaachana na hizo mambo, nikaanza kuchezesha game zile PlayStation, kipindi hicho zinaingia PlayStation 2, nikachezesha. Nikasema basi safari yangu ya maisha ya soka ikawa imeishia hapo. Nikaanza kujishughulisha sasa na sanaa. Kwa mwaka huo 2000 na hiyo wakati naanza na sanaa ilikuwa 2012, 12, yes, 12. 12 ndo nikaanza sanaa. Ule mwaka mmoja nimepiga sanaa kuigiza, lakini kipindi hicho ulikuwa utapeli mwingi. Kipindi hicho ndo wapo kina Kanumba hajafariki, ndo alikufa kufa hapo mwishoni mwishoni kidogo. So nikaa na zile njozi za Kanumba. Sasa kumbuka hapo nimeachana na mambo ya soka, sio kwamba ni nini, lakini ni kukatiana tamaa kutokana na zile strugglings katika pitch. So nikaona ngoja nihamie upande wa pili, nikahamia kwenye sanaa. Kwenye sanaa nikaa nimeenda kwenye sanaa pale, nikakutana na viongozi pale, bado mimi dogo janja, bado nilikuwa janki. Wenzangu wazoefu kwenye sanaa na mimi ndio nikaa nakuja kuja. So nikaomba uongozi pale, kulikuwa na jamaa wangu mmoja sasa hivi naye nafikiri yule jamaa namkumbuka kwa mazuri. Jamaa alini inspire kufanya sanaa. Alikuwa anaitwa Wilfred Chirongo. Sasa hivi jamaa nafikiri naye aliachana na mambo ya sanaa. Sasa hivi anafanya mambo ya utalii tour guys, yuko Mikumi pale. Sasa nyingine anaelekea Italia, hivyo maisha ni mlolongo mrefu. Na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Orest Mdete, naye alini inspire kwenye sanaa. Aliniambia bro, ukikomaa tu tutatoka. So mimi nilikuwa nacheza kwenye userious. Huyo jamaa alikuwa anacheza kwenye comedy. Huyo Orest alikuwa anacheza kwenye comedy, nilikuwa nampenda sana. So wananipa ile nguvu. Hapo kumbuka ndo naanza maisha, niko mtaani. Nikasema anyway one day yes. So kweli tukafanya fanya pale sanaa, lakini tukawa tupei kipaumbele kuhusiana na sanaa. Wale wakubwa ndo vitu kama hivyo. Nafikiri mambo ya sanaa ni mazito sana. So nilipambania kwa kiasi. Baadaye wale jamaa wakafanya mambo fulani, siwezi sitopenda niyazungumzie kaonekana kama nachafua sanaa, lakini kwenye mambo ya sanaa mtu ukiingia utajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo baada ya hapo 2013 nikawa nimeachana na mambo ya sanaa baada ya kutokea kidogo ile kundi kuvunjika na mambo fulani. Kwa hiyo nikaona hii njia nayo haikuwa kwangu sahihi, lakini kumbuka nilikuwa na kitu hicho kiko moyoni. Kumbuka mimi ni mwanasoka na ni actor pia, igiza sanaa. So nikaa na hivyo vitu vyote nikawa nimevipumzisha, soka pamoja na hiyo actor. So nikaa nipo sasa, nikabadili njia, nikatoka hapo. Kipindi hicho nakumbuka na zimetoka fursa za jeshi 2013. Yes, yeah. Kama hicho ya 2013 zikatoka zile nafasi za jeshi kipindi alikuwa Rais Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nikapata ile nafasi, kaenda tukapiga interview zote tatu. Bahati nzuri kila sehemu nakwenda napita, nikafanikiwa, nikaenda Dodoma Makotopora pale, piga course kama ya miezi 9 hivi, ya miezi 9. Baada ya hapo nilipotoka pale, tukawa kuna taratibu huwa tunafuata pale kwa sababu JKT ni jeshi la kujenga taifa. Kwa hiyo sio kwamba ukiwa pale unaweza kupata hiyo fursa, lakini vile vile wanatoa mwanya wa kwenda kupambana na maisha katika jamii. Kwa hiyo sisi tuliweza kufuata zile taratibu tukiwa mimi na washikaji zangu kama wawili. Kumbuka hiyo ni 2014 sasa. Toka hapo mimi nikaona sasa sio direction yangu tena kwenda Iringa. Nikaelekea Dar es Salaam. Dar es Salaam kule nikaenda nikawa napambana na maisha, pambana, nikawa naenda baadhi ya pitch kwa sababu mimi ni football talent. Nikisema hivyo ni kwamba na mpira napenda, mpaka wenyewe nahisi kama yani unanichukia, naupenda sana. So nikaa naenda baadhi ya maeneo nacheza mpira, watu wakawa wananielewa, "Huyu jamaa mbona kama una kitu, una wadhifa wa kucheza Simba au Yanga." Kwa hiyo sasa nikarudi tena kwenye ile talent ya mwanzo ambayo nilianza na soka. Nikarudi kwenye mpira, nikaingia tena kwenye pitch kwa mara ya kwanza. Nikaanza kunolewa pale, nikakutana na mwalimu mmoja anaitwa Teacher Photo. Anapatikana Goba, Dar es Salaam. Kutana na mwalimu pale na pamoja Teacher Dida. Teacher Dida yuko Magnet, timu moja hivi ya jamaa wa Hispania. Yule ni mwalimu ambaye alini inspire na nilimpenda sana, ni kocha kabisa professional, ana nani za CAF. So niliweza pale nikajoin. Kwa kweli nilicheza pale Goba. Goba ilikuwa kuna Goba ya nani ya vijana na wazee, lakini nilikuwa nafanya kucheza kwa wazee pamoja na vijana. Nilicheza, niliweza kupata nafasi, mwalimu akiniamini. Kumbuka hapo nikaanzia kucheza kama back center half. Nilikuwa naaminika kweli, nilikuwa beki ambaye ukija haubaki salama, basi mpira ubaki wewe uende, au nibaki na wewe mpira uende. Kwa hiyo nilijitahidi kwa hali na mali, nilikuwa nikitoka hata uwanjani napata madonda kweli, majeraha mengi sana, lakini ndio nikawa najua kwamba ndio kuiva kwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa serious.